Ikiwa mtu yuko kaburini, kule alipo atapata neema za kaburi na atapata adhabu za kaburi. Na pale unapokufa moja kwa moja, ikiwa mfano umecheleweshwa wiki 2, umecheleweshwa miaka 2, utambua huyu amesave kaburi, unaambiwa ni rawda min riyadil janna au hufra min hufari nar. Huyu sasa hapo yuko kaburini, yuko nyumbani, amewekwa mocha. Adhabu itakufikia kulingana na vile wewe ulivyo. Na kuna watu wanapinga kwamba kaburini kuna adhabu ama hakuna adhabu, kuna neema ama hakuna neema. Mfano uliokuwa wazi zaidi, wazi kabisa, wewe unaweza lala, si ndio? Ukapigwa na feni fresh, si ndio? Alafu ukaota ndoto ya ajabu, ukishtuka jasho la kutoka. Ile ndoto unaota imekupatia changamoto kwa usingizi ama haijakupa changamoto? Ha? Inakupa ama haikupi? Na ikiwa ni nzuri wafurahika, ufurahiki. Ikiwa ni mbaya waumia, si ndio? Na ni nini? Watu wanakuona juu unlala ung'orota, hawaoni shida zako, si ndio? Na pia ukienda kaburini utaona mtu amezikwa ametulia, hautaona yualia wala yupata mateso wala nini. Sasa ikiwa duniani wewe wang'orota na unapata changamoto usingizini, hivyo hivyo kaburini utamwona mtu ametulia tu pale, lakini kama ni adhabu atazipata vile vile, kama ni neema atapata vile vile, wala hamna wasiwasi kwa hilo. Kwa hiyo Allah asema anna saata atiyatun la raiba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur.
MBTV, dira ya maisha yako.